Ni wa thamani sana katika media hii, nakusihi sana subscribe, lakini pia weka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Mataifa ya Magharibi yamepunguza bei ya mafuta ya Urusi mpaka dola 60, kiasi ambacho kikiangalia kwa Tanzania ni kidogo sana sana sana, na Urusi amelifahamu hilo, lakini ameona ni vyema sasa alivalie njuga kwa namna ambayo sio ya kawaida, hasa kwa kutafuta masoko yeye mwenyewe duniani bila kuweza kutegemea kila ambacho kimeweza kutengenezwa na mataifa hayo ya Magharibi. Na taifa la Marekani lilipewa ujumbe moja kwa moja na balozi wa nchi ya Urusi ya kwamba hawajatishwa hata kidogo kwa yale ambayo yameweza kufanyika ili kuweza kuishusha kiuchumi Urusi, isipokuwa tu wameiongezea mwendo wa kuzidi kutafuta masoko sehemu zingine ili iweze kupanda kiuchumi na si vinginevyo. Na tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka huu ndipo chapisho hili liliweza kufanyika. Nimekuletea hilo, baki nalo, bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.